Naitwa Rehema Ludanga, ni mwenyekiti kamati ya wanawake ya Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania kwa maana ya TUCTA. Katika siku 16 za kupinga maadhimisho ya unyanyasaji wa kijinsia, sisi kama wafanyakazi tunaungana na wenzetu wote kupinga vikali ukatili wa kijinsia. Hatuwezi kusema kwamba ukatili huu haupo. Ukatili huu upo na unafanyika. Ila tu kwa leo nitumie nafasi hii kwamba wale wote ambao wanakumbwa na madhila ya unyanyasaji wa kijinsia kwa namna yoyote ile, basi wawe wazi kusema, ili sisi viongozi tuweze kuwasaidia, kuwaelekeza namna bora ya wao kupata suluhu. Ni lazima wao waseme, wasijifiche tukakaa tukajiaminisha kwamba madhila haya hakuna. Rushwa ya ngono ipo, tena inatoka kwa nafasi mbalimbali. Kwa niwaombe wanawake wote maeneo yote ya kazi, lakini hata katika jamii ambazo tunatoka, tafadhali tujitokeze na tusimame kwa pamoja, tuungane wanawake wote na wanaume wote, tupinge vikali unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwa ujumla, kwa sababu hii inaathiri yule mwanamke mmoja, inaathiri na jamii nzima na hata taifa zima pia. Kwa leo sitaki kuongea mengi, lakini niombe wale ambao wanakumbwa na madhila ya ukatili wa unyanyasaji wa kijinsia wajitokeze ili tuweze kuwasaidia. Viongozi tupo, sheria zipo, madawati mbalimbali yapo, polisi wapo, na bahati nzuri tumeungana sasa hivi na wenzetu mpaka wa TAKUKURU wanatusaidia katika hili. Kwa niwaombe wajitokeze ili tuweze kuwasaidia. TUCTA tunapata malalamiko kupitia katika vyama ambavyo ni vyama wanachama washiriki wa TUCTA. Takwimu kiukweli mpaka sasa hivi takwimu halisi kwa mwaka huu bado sijazicompile, lakini wanajitokeza, wapo. Na naweza nikasema ni tofauti na zamani. Zamani watu wengi walikuwa wanaona siri, ili jambo ni siri. Ingawa mpaka sasa bado kuna watu wanaona siri, lakini kuna nafuu baada ya kuwa tumesema sema kwa muda, sasa wanaanza kujitokeza. Kwa takwimu za nchi inaonyesha ni asilimia 28 ya wanawake wananyanyasika kijinsia kwa mwaka. Lakini kwa sisi wafanyakazi tunaingia katika hilo gurudumu la nchi nzima. Hasijapata takwimu halisi kwa upande wa wafanyakazi wanawake, na ndio maana ninasisitiza sana wajitokeze ili tuweze kupata hizo takwimu. Pamoja na kwamba tunahitaji kuwasaidia, lakini unapokuwa na takwimu halisi unaweza kujua mwaka jana ulikuwa wapi, mwaka huu uko wapi, na ufanye nini ili mwakani uweze kufikia wapi.
Lakini sisi leo tumeweka zaidi mkazo kwenye kuongezea swala la rushwa ya ngono kama moja ya maswala ya ukatili wa kijinsia kwa nguvu sana, na mara nyingi ni ukatili ambao bahati mbaya unasahaulika kuongelewa. Kwa hiyo sisi tuna kampeni tunayoifadhili ambayo tuko pamoja na ushirika wa wenzetu wanaharakati, makundi zaidi ya nafikiri 100 na kitu katika mikoa mbalimbali. Tunaitwa Mtandao wa Kupinga Rushwa ya Ngono Tanzania. Lakini mtandao huu haufanyi kazi peke yake, unashirikiana na serikali. Kwa hiyo unaona wenzetu hapo katika huu mdahalo wa TAKUKURU, wa polisi na wa aina nyingi mbalimbali. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunaamini watu wa kuwajibisha na kufanya hii kampeni ifanye nguvu zaidi ni wenzetu wa serikali, hasa TAKUKURU waliopewa hilo jukumu, lakini zaidi polisi na hata polisi jamii na wengine wote. Lakini pia sisi kama wanajamii tunawekea nguvu sana katika kuvunja ukimya. Watu waliongelea hili swala kama mjadala, uletwe kama mjadala, uifikie hali ya kuwa mjadala wa kitaifa ambako tunaliona ni swala la kimaendeleo na sio swala la mtu binafsi. Bahati mbaya sasa hivi awe mtoto wa kiume akitumika vibaya au mtoto wa kike akitumika vibaya kwa kuombwa rushwa, linabaki kuwa swala la mtu binafsi. Sisi tunataka kuvunja huo mfumo na kusema haiwezekani ili liwe swala la mtu binafsi. Yule ni mmoja tu wa wahanga waliotumika kufanya hilo swala, na kwamba linaathiri sana huduma za jamii. Mwanamke anaweza aende au mwanamume aende hospitali aambiwe fanya hivi nikupe hivi. Elimu tumeona, kupanda vyeo na mambo mengi. Sasa sisi tunaliona ni swala la kimaendeleo kwa sababu linarudisha nyuma gurudumu la maendeleo yetu, na si hilo tu, linaondoa utu wa yule aliyofanyiwa, hasa kama ni mtoto wa kike. Hivyo pia tunaliona kama ni swala la ujenzi wa usawa, kwa sababu rushwa ya ngono mara nyingi inatokea pale yule mwenye mamlaka Yani uamuzi wa aina mbalimbali anapotumia yale madaraka yake vibaya na kuyafanyia huyo mwenzake anayetaka huduma ya aina fulani au anayetaka haki yake afanyiwe hayo maswala. Kwa hiyo huu unaoona hapa ni mjadala wa public, tuseme wa watu wote. Tumealika wenzetu wa aina mbalimbali na tunashukuru na nyinyi kama wanahabari kuwepo, kwa sababu tunategemea tusaidie sio
Ushawishi kwa mtu inatokana na tatizo la mtu, na mtu unashawishika na mtu kutokana na kitu ambacho alichokuwa nacho. Sasa kwa sisi madereva kiukweli, tukiwa tulipopata elimu hii kupitia Wajiki ya kupambana na rushwa ya ngono, kiukweli tamaa za ajabu ajabu zisizokuwa za msingi kwa sasa hivi kidogo zimepungua, na ndio maana hata kesi kupelekwa polisi kwa sababu ya rushwa za ngono kwa kweli hamna. Lakini kipindi kidogo cha nyuma kiukweli ilikuwa ni vigumu sana kumpakia mwanamke kama anakuwa hana nauli umfikishe salama. Inakuwa ni vigumu kwa sababu ukicheki umekabidhiwa gari, gari ni nusu ya nyumba. Unajua umekabidhiwa gari ni nusu ya nyumba, umekabidhiwa gari, mafuta na bado wewe unatafuta hela. Kwa hiyo ushapata hela, then yule mwanamke kwake inakuwa kama ni chombo tu cha starehe kwa muda ule mfupi kutokana na kwamba na shida zake zilizomleta pale. Kwa hiyo tunashukuru sana Wajiki kwa kuweza kutupatia sisi elimu hii kwa kutambua mtu na utu ni nini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.